Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Nandy pamoja na Usher Raymond. Moja kati ya ujumbe ambao amekuja kumshauri Mange Kimambi, amemshauri Nandy baada tu ya kuposti chats zake na Usher Raymond. Usher Raymond ameupenda wimbo wa Nandy na Alikiba, wimbo ambao unaendelea kufanya vizuri sana na kupelekea kumtafuta Nandy DM, akamDM Nandy akamuomba aingize verse kwenye nyimbo hiyo ambayo inaendelea kufanya vizuri sana mjini YouTube. Nadhani na viewers kama milioni 2.300,000 na ipo namba 1 on trending. Moja kati ya nyimbo ambayo watu wengi wameipokea na wanaisifia sana. Ni nyimbo ambayo kiukweli Nandy na Alikiba wamefanya kazi kubwa sana kwenye nyimbo hiyo. Sasa Usher Raymond baada ya kusikiliza nyimbo hiyo akaipenda, akamtumia ujumbe, akamuomba aingize verse. Kwa hiyo tutegemea remix kutoka kwa Nandy pamoja na Usher Raymond. Sasa baada ya Nandy kuposti chats hizi kati yake na Usher Raymond, Mange Kimambi amekuja akamshauri ujumbe huu hapa. Amekuja akamwambia hivi: Official Nandy, mdogo wangu, jifunze kumove in silence I say. Kumove in silence I say. Wabongo na wajua watakuharibia hawa I say. Hii ilibidi tu utu surprise. Kumbuka kuna king'ang'anizi. Huyu ni Zuchu sasa anazungumzwa. Kumbuka kuna king'ang'anizi. Wanapushiwa na lebo kubwa na hawajawahi kupata FT kama hizi. Hapa utafanyiwa bonge la zengwe. Hii nyimbo ikitoka nitaamini kweli sisi wa pale ni wakali wa hizi wa zile kazi. Hii nyimbo ikitoka, yani Nandy pamoja na Usher Raymond, hata Mange Kimambi anakuambia ataamini kwamba wa pale ni wakali wa zile kazi. Nafikiri mtakuwa mmeshaelewa. Akaweka emoji za kucheka. Mbali na issue ya zengwe, kuna issue ya professionalism. Hapa ungetulia tu aisee. This hug for you career. Sijui why umeriski hivi. Anyway, da ni song of the year, anayebishi ni mchawi. Hiyo namba ya Usher Raymond nilete dada yako DM, sitosema nimeitoa kwako. Unajua Usher Raymond alimtumia mpaka namba. Usher Raymond yupo serious sana na hili, kufika mpaka akamtafuta Nandy kisha akamtumia namba ili wawasiliane ili remix hiyo ifanyike. Ni jambo ambalo Usher Raymond nafikiria yupo serious sana, lakini Mange Kimambi amemshauri Nandy hiki alichokifanya kuposti chats hizi za kwake na Usher Raymond, wabongo watamfanyia figisu, watamfanyia zengwe, kwa sababu kuna watu ambao wako kwenye lebo kubwa. Amemtaja kama Zuchu akidai ya kwamba anapushiwa na lebo yake sana. Kwa hiyo vitu kama hivi wakiviona wanaweza kupita njia ya mkato ili wakutangizie wewe usifanye, wafanye naye wenyewe. Ni moja kati ya ushauri ambao Mange Kimambi ameutoa kwa Nandy kwamba amekosea kufanya hivi. Angewa surprise tu watu kwamba kuna collab, yani kama kesho anaachia nyimbo hiyo afu kisha ana surprise watu, anatengeneza attention kisha anaachia nyimbo hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii king'ang'anizi ni English au vipi tena? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama Nandy na Usher Raymond wana trend kuliko matikiti like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu bro, alafu Mange umeongea kweli. Hii unaweza ukapigwa zengwe kubwa sana, lakini acha kufuatilia maisha ya watu, uwe na mwili wenye afya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama hapo tayari ashaonekana mshamba, kama hapo tayari ameshaonekana mshamba wa hizi mambo, anahisi watu hawachati na wasanii wakubwa huko DM na wako kimya. Naambiwa Nandy hapa tu ameshaonekana mshamba. Unafikiria kuna watu ambao hawachati na wasanii wakubwa huko DM na wapo kimya?
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani wewe Zuchu anakuumiza, unatamani wewe ndo ungekuwa una date na Diamond Platnumz. Lakini mwenye namba za Shalamond anitumie please. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu hajatoa nyimbo mwezi wa pili huu, lakini ana trendi kweli kweli. Zuhura hajatoa nyimbo mwezi wa pili huu, lakini ana trendi kweli kweli. Baadhi ya maoni ya mashabiki wa Mange Kimambi baada tu ya Mange Kimambi kumwandikia ushauri wa bure NANDY kwa kile alichokifanya.